Zia huko mkoani Mtwara, hatimaye maafisa 7 wa jeshi la polisi wanaotuhumiwa kumuua mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi aliyekuwa mkazi wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara Juni 6 mwaka 2022. Mwendesha mashtaka wa Jamhuri Severin Mganga ameieleza mahakama kuwa upelelezi wa shtaka hilo bado haujakamilika, limepangiwa kusikilizwa Juni 16 mwaka 2022. Watuhumiwa walifikishwa mahakamani hapo wamerudishwa rumande mpaka hivi sasa. Taarifa kutoka huko mkoani Mtwara, hatimaye maafisa 7 wa jeshi la polisi wanaotuhumiwa kumuua mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi aliyekuwa mkazi wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi huko Mtwara. Na taarifa kutoka huko Iringa, mfanyabiashara Kaloli Mkusa amehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa fidia ya shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia kwa kumbaka mama yake mzazi. Tukio lilitokea Julai 7 mwaka 2021. Licha ya mahakama ya wilaya Iringa kutoa hukumu hiyo, Kaloli pamoja na baba yake Joseph Mkusa ambaye alimwekea dhamana hawajulikani walipo. Hati ya kukamatwa kwao tayari imekwisha tolewa. Mahakama imesema atapokamatwa ndipo hukumu yake itapoanza kufanya kazi. Inadaiwa Kaloli alimtishia kwa panga mama yake kabla ya kumbaka na alifanya hivyo kwa sababu za kishirikina. Ni taarifa kutoka huko mkoani Iringa, mfanyabiashara Kaloli Mkusa amehukumiwa kwenda jela miaka 30 na fidia shilingi milioni 1 baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mama yake mzazi. Tukio hilo lilitokea Julai 7 mwaka 2021. Na ripoti ya WHO, visa vya monkeypox vyafikia 7,800. Ni takribani mara ya tatu visa vipya 257 vilivyoripotiwa kwa muda wiki tatu vilipitia, huku visa vingi vikiripotiwa Ulaya na Amerika Kaskazini, na pia idadi ndogo ya visa hivyo toka Mexico, Argentina, Morocco na Falme za Kiarabu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Uingereza ina visa vingi zaidi ikiwa na visa 207 ikifuatiwa na Uhispania yenye visa 156 na Ureno ina visa 138. Hakuna vifo vilivyoripotiwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo. Ni ripoti ya WHO, takriban mara tatu visa 257 vimeripotiwa kwa muda wa wiki tatu zilizopita, huku visa vingi vikiripotiwa Ulaya na Amerika Kaskazini, na pia idadi ndogo ya visa hivyo toka Mexico, Argentina, Morocco pamoja na Falme za Kiarabu. Na taarifa kutoka huko nchini Nigeria, watu wenye silaha wameshambulia waumini wa kanisa Katoliki wakiwa ibadani katika kanisa la Mtakatifu Francis katika jimbo la Ondo na kuua takribani watu 50 kwa risasi. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo lililotokea Jumapili ya Juni 5 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria, watu wenye silaha wameshambulia waumini wa kanisa Katoliki wakiwa ibadani katika kanisa la Mtakatifu Francis katika jimbo la Ondo na kuua watu takribani 50 kwa risasi. Na taarifa kutoka huko nchini India, takribani watu 22 wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa baada ya basi kutumbukia kwenye korongo eneo la Atkas, ukanda wa kaskazini mwa nchi hiyo. Basi hilo lilikuwa na watu 30, mmoja bado hajulikani alipo. Kwa mujibu wa serikali ya India, inakadiriwa watu 150 hufariki dunia kila mwaka kutokana na ajali, huku sababu kubwa zikitajwa kuwa mwendokasi na wananchi kutofunga mikanda na kutovaa kofia ngumu. Ni taarifa kutoka huko nchini India, takribani watu 22 wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa vibaya baada ya basi kutumbukia kwenye korongo eneo la Takesh, ukanda wa kaskazini mwa nchi hiyo ya India. Basi hilo lilikuwa na watu 30 na mmoja bado hajulikani alipo. Na taarifa kutoka huko mkoani Shinyanga, Bundala Mesu, mkazi wa mtaa wa Nyashimbi mkoani Shinyanga, anashikiliwa na jeshi la polisi akidaiwa kumuua mkewe Rehema Nyangira kwa kumcharanga na mapanga kisha kumtenganisha viungo vyake vya mwili, ikidaiwa chanzo ni wivu wa kimapenzi.
Inadaiwa mtuhumiwa alivitupa viungo hivyo vya marehemu sehemu tofauti tofauti. Mtoto wa marehemu Ezekia Bundala alishtukia baada ya mama yake kutoonekana kwa siku mbili na kuona viatu vya baba yake na beseni vikiwa na damu mbichi. Baada ya kutoa taarifa polisi, mtuhumiwa alikamatwa Mei 27 mwaka 2022. Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga George Kiondo anasema uchunguzi bado unaendelea. Ni taarifa kutoka huko mkoani Shinyanga. Bundala Mesu, mkazi wa mtaa wa Nyashimbi mkoani Shinyanga, anashikiliwa na jeshi la polisi akidaiwa kumuua mkewe Rehema Nyangira kwa kumcharanga na mapanga kisha kutenganisha viungo vyake vya mwili, ikidaiwa chanzo ni wivu wa mapenzi. Na hatimaye siku moja baada ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kusema wenye leseni ya biashara ya nyara TDL waruhusu kusafirisha wanyamapori nje ya Tanzania, waziri wa maliasili na utalii Daktari Pindi Chana amepiga marufuku usafirishaji wa wanyama hao. Amesema zoezi hilo limesitishwa mara moja hadi serikali itapopata taarifa rasmi kutoka taasisi husika za kuamua kuchukua vitendo hivyo. Taarifa ya TAWA ilisema serikali imeruhusu usafirishaji wa wanyamapori waliosalia kwenye mazizi na mashamba ya ufugaji baada ya zuio la mwaka 2016. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye siku moja baada ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kusema wenye leseni za biashara za nyara TDL wataruhusiwa kusafirisha wanyamapori ya nje ya Tanzania, waziri wa maliasili na utalii Daktari Pindi Chana amepiga marufuku zoezi hilo. Na taarifa kutoka huko nchini Tunisia, majaji nchini Tunisia wanatarajiwa kugoma kwa muda wa wiki moja na kufanya maandamano ya kupinga hatua ya rais kuwafuta kazi wenzao 57. Rais Kais Saied aliwafukuza kazi majaji 57 wiki hii baada ya kuwashutumu kwa ufisadi na kuwalinda magaidi, na pia mnamo mwezi Februari alivunja baraza kuu la mahakama nchini Tunisia. Ni taarifa kutoka huko nchini Tunisia. Majaji nchini Tunisia wanatarajiwa kugoma kwa muda wa wiki moja na kufanya maandamano ya kupinga hatua ya rais kuwafuta kazi wenzao 57. Na taarifa kutoka huko Mbeya, kanisa la KKKT Diocese ya Konde limemwondoa wakfu askofu aliyekuwa askofu wa diocese hiyo Daktari Edward Mwaikali kuanzia Juni 5 mwaka 2022 baada ya kugoma kurejesha vifaa ili vitumike kwa mlisi wake kwa mujibu wa taratibu za kanisa hilo. Pia vifaa alivyokuwa akitumia vimeondolewa wakfu, navyo ni pete, msalaba, fimbo, kiti cha uaskofu na mavazi ambayo yalikabidhiwa Januari 18 mwaka 2018 alipokuwa wakfu kuiongoza diocese ya Konde. Uamuzi huo umefanyika wakati baada ya mweka wasifu mlisi wake Daktari Geoffrey Mwakihaba. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya, kanisa la KKKT Diocese ya Konde limemuondolea wakfu askofu aliyekuwa askofu wa diocese hiyo Daktari Edward Mwaikali kuanzia Juni 5 mwaka 2022 baada ya kugoma kurejesha vifaa vitumike kwa mlisi wake kwa mujibu wa taratibu za kanisa hilo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.